Siku moja Yesu baada ya kuchagua hawa mitume 12, Biblia inasema kwamba akashuka kwenye eneo la tambarare na alikuwa anafundisha, na tunafahamu kwamba Yesu alipokuwa anafundisha alikuwa anafuatwa na watu, na watu walikuwa wanatoka maeneo ya mbali, wengine kutoka mijini, wengine vijijini, wa sehemu yoyote ambayo watasikia Yesu yupo, wanaenda kwenye hilo eneo wamsikilize. Sasa alipokuwa anafundisha, akafundisha, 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 ikafikia wakati akagundua kitu, ikabidi waulize kwamba kwa nini mnaniita Bwana na hamyatendi haya mambo ambayo ninawafundisha? Kwa nini mnaniita Bwana wakati hamyaishi haya mambo ambayo ninawafundisha? Sababu kwa macho ya kawaida, jinsi ambavyo walikuwa wanamfuata wale watu wengi, ni kana kwamba wana shauku ya kwamba yale maneno ambayo Yesu anazungumza nao waende kuyatendea nini kazi. Kumbe ilikuwa ni tofauti. Ndio maana Yesu alipogundua akauliza hivi, yamkini wengine waliita Bwana kwa sababu ya miujiza ambayo walifanya, kwa sababu ya mambo ambayo wameyasikia. Tafsiri yake ni hii kwamba walikuwepo wasikilizaji wengi, walikuwepo wasikilizaji wengi wa mafundisho ya nani? Ya Yesu, lakini walikuwepo watendaji wachache wa mafundisho ya Yesu. Na lengo la Yesu kumbe haikuwa tu kukusanya watu ambao watamsikia, ila lengo lake alikuwa anahitaji afundishe watu ambao watakwenda kuishi yale mafundisho ambao wanayapokea. Sasa hili swali ni swali ambalo mpaka sasa Yesu anakiuliza hiki kizazi, kwa nini kuniita Bwana na wakati hamyatendi na wakati hamyaishi yale mambo ambayo ninayafundisha? Maana yake alikuwa anawaambia kwamba vinywa vyenu, midomo yenu inakiri ya kwamba Yesu nani? Ni Bwana, lakini matendo yenu yanaashiria kwamba Yesu sio Bwana. Kitu ambacho Yesu anakizungumza ni kwamba kuna watu wengi ambao vinywa vyao na vilikiri ya kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao, lakini matendo yao hayakiri ya kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Hivyo hivi kipindi naombea sana toba, si ndio? Si mtu ulikuwa unasema kuanzia sasa namkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha, si ndio? Kila kitu ulichokisema maana yake halisi haipo kwenye kinywa, maana yake halisi ipo kwenye badiliko la maisha, na maisha anayoyaishi mtu ndiyo ambayo yanaonyesha kwamba huyu mtu yuko chini ya nani. Maisha anayoishi mtu ndiyo ambayo yanaonyesha kwamba Bwana wake aliye juu ambaye huwa anamwelekeza kufanya mambo ni yupi, ni Mungu au ni Shetani. Leo ukimwambia mtu kwamba wewe unampenda Shetani, hawezi kukubali. Au ukimwambia kwamba wewe bwana wako ni Shetani, atakuona kama wewe umemtukana. Kila mtu anapenda kusema mimi nampenda Yesu, nampenda Mungu. Sio wote waniitao Bwana Bwana ambao wataurithi ufalme wa Mungu, bali ni wale wanaoyatimiza mapenzi ya Baba yangu. Sio wote waniitao Bwana Bwana, maanake sio wote ambao wanakiri kwamba Yesu ni Bwana Mwokozi wa maisha yao ndio ambao watakuwa na uwezo wa kurithi ufalme wa mbinguni. Sio wote ambao wanaingia kanisani, ila ni wale ambao watasikia neno la Mungu, watasikia mafundisho ya Kristo, na watakaposikia wataamua kuyafanyia kazi, waanze kuishi yale mafundisho ambayo wanayapokea. Sasa leo tumejisahau sana, tumefanya makanisa kama vile vyama vya siasa, tumefanya wokovu kama dini, tumefanya Ukristo kama timu ya mpira ambayo unaweza ukashabikia, kesho ikifungwa unahamia timu nyingine. Watu wameshindwa kuelewa lengo hasa la Yesu kuja duniani, lengo lake ni nini? Ni ili aheshimiwe kwa watu kumuita Bwana, au ili wale watu wasikie na wabadilike maisha yao? Unajua Yesu hakufurahishwa na zile sifa ambazo alikuwa anampa, wala hakufurahishwa na ile kusanyiko, ila alisikitika sana moyoni mwake. Yaani hapa alikuwa yupo katikati ya mafundisho, ikabidi astop, akauliza, Kwa nini mnaniita Bwana lakini hamyatendi mambo ambayo ninawafundisha? Kwa nini useme kwamba mimi ni Mkristo lakini hauishi maisha ya Mkristo? Kwa nini useme kwamba mimi nimeokoka lakini hauishi maisha ya mtu aliyeokoka? Kwenye maisha ya wokovu tunapitia vipindi tofauti sana. Tunapitia vipindi tofauti. Na kipindi cha gharika, kipindi cha mto, kipindi cha upepo mkali, kipindi cha giza ni kipindi ambacho kitampata kila mtu. Lakini msingi ulionao kwa Mungu ndio ambao utakuwezesha wewe kusimama kwenye hicho kipindi au kuanguka. Ndio maana akasema mtu ambaye anasikia mafundisho na anayatenda, itakapofika wakati wake wa kupita katika upepo, wa kupita katika dhoruba, huyo mtu hatatikisika, kwa sababu msingi wake uko juu ya nini? Ya mwamba. Kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye ameyashika yale mafundisho ambayo anayapata, yale mambo ambayo Mungu anazungumza naye mara kwa mara, yale mambo ambayo Roho Mtakatifu anamwelekeza, yale mambo ambayo Mungu anazungumza naye kupitia watumishi mara kwa mara, akayashika, akaanza kuyaishi. Alipoanza kuyaishi, maana yake yale maisha yanafananishwa na nyumba ambayo ina msingi ambao ni imara, kiasi kwamba dhoruba yoyote au shida yoyote itakayotoka nje haitaweza kuangusha hiyo nyumba, kwa sababu hiyo nyumba iko juu ya mwamba. Sema amina. Lakini akasema yule ambaye anasikia maneno yangu na hayafanyi, ila anayasikia. Ndio maana kusikia, anasikia, sio kwamba yani hazungumzii watu ambao ni wako wapagani, anazungumzia na watu ambao wamepata nafasi ya kusikia neno la Mungu. Anazungumzia na watu ambao wako kanisani. Akasema yule ambaye anasikia maneno yangu na hayafanyi anafananishwa na mtu ambaye amejenga nyumba yake juu ya ardhi, mahali pasipo na msingi. Maana yake itakapofika wakati wa dhoruba, wakati wa upepo, ile nyumba itaanguka na anguko lake litakuwa ni kubwa sana. Kwa sababu hii moja, ile nyumba haikuwekewa nini? Msingi. Hayo ndio maisha ya mtu ambaye anasikia lakini haishi kile kitu ambacho Mungu anazungumza naye. Sasa kuna nyumba mbili ziko hapa, sawa? Nyumba ngapi? Hizi nyumba mbili kama zitakuwa zimejengwa zote zikapakwa rangi ya aina moja, zikawekewa marumaru zote, zote zikawekewa mabati, wakati ambao hali ni shwari, hakuna atakayejua kwamba ni ipi ni imara na ipi sio imara. Kwa hiyo mtu akija ataona kwamba nyumba zote ziko sawa. Baada ya muda, dhoruba itakapokuja, ndipo ambapo itajulikana nyumba ambayo iko kwenye msingi na nyumba ambayo haiko kwenye msingi. Kama wakati ambao tunao sasa, tumekaa hivi pamoja, hakuna mtu ambaye anajua maisha yako. Kila mtu anajua maisha yake. Tunaona wote kwamba ni wapendwa, wote tunaenda mbinguni. Lakini nikwambia kwamba wakati wa majaribu na mitego ya shetani humpata kila, na huo wakati utakapokuja ndio wakati ambao watu watafahamu kwamba ulikuwa unaishi maisha ya kuigiza. Na huo wakati wa giza ambao unakuja ni wakati ambao utampata kila mtu, kila mtu kwa zamu yake. Huo wakati wa giza, wale ambao wana nuru ya kutosha wataweza kupita katikati ya giza wakiwa na nuru ambayo inawaka ndani yao, na wataweza kurithi ufalme wa Mungu. Lakini wale ambao hawana nuru ndani yao hawataweza kustahimili huo wakati wa giza. Na ndio maana mafundisho ya uongo yanaongezeka kiasi kwamba mtu ambaye hana msingi kwenye neno la Mungu anakuwa hana uwezo wa kutofautisha kati ya mafundisho ya kweli na ya uongo. Na haya mambo yanazidi kuongezeka zaidi na zaidi. Maana yake inahitaji nuru kubwa iwe ndani yako ili uweze kupita huo wakati. Ndio maana nikasema huo wakati utakuja kila mtu. Wana wa Israeli, Mungu alitumia gharama kuwatoa utumwani kwa sababu ni watoto wake. Akaenda kumwambia Musa kwamba nimesikia kilio cha watoto wangu, nenda ukaokoe. Na walipotoka walishangilia sana. Lakini kwenye safari yao ya kwenda Kanaani, Mungu aliona kwamba hawa watu hawawezi wakafika Kanaani hivi hivi, kwa sababu humo katikati kuna mambo mengi ambayo yapo mbele yao, kuna vita kubwa ambayo iko mbele yao. Mungu akawapa amri ili kwamba waishi kulingana na mwongozo wa zile amri 10. Lengo lake sio kuwatesa, lengo lake kwamba alikuwa anataka ahifadhi maisha yao, ahifadhi usalama wao mikononi mwa nani? Mwa Mungu. Lengo lake ili kupitia zile amri 10 waweze kutembea Ile nchi ambayo yeye amekusudia, lakini wengi wao hawakuelewa lengo la Mungu. Safari ilipoanza, watu wakaanza kuvunja zile amri, maana yake walisikia lakini hawakutenda yale mambo ambayo Mungu alikuwa anazungumza nao. Kilichotokea ni kwamba japokuwa Mungu ndiye ambaye amewatoa utumwani, anataka wapeleke nchi ya ahadi, wakashindwa kufika kwenye nchi ya ahadi, wakaishia wapi? Njiani. Na sio tu njiani, wengine Mungu mwenyewe aliamua kuangamiza, yeye mwenyewe ambaye amewatoa utumwani akaamua kuangamizia wapi? Njiani. Lakini haikuwa lengo lake la kwanza kwamba watoe pia wako njiani. Lengo lake ilikuwa ni kuwapeleka nchi ya ahadi, lakini wakaishia njiani kwa sababu walikuwa ni watu wa kusikia, lakini walikuwa hawako tayari kutenda yale mambo ambayo Mungu anataka wao wayafanye. Ndivyo itakavyokuwa kwa kanisa la leo, na ndiyo mambo ambayo yanakuja. Wokovu sio ushabiki. Wokovu sio ushabiki. Wokovu sio maigizo. Wokovu sio chama cha siasa, na wala uingii kanisani ili kuzikwa vizuri. Yesu anahitaji abadilishe maisha yako, akae ndani yako, maisha yako abadilike, yawe maisha ya mtu aliyeokoka. Zaburi 1:1-3. Maandiko nasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri ya wasio, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani kwa watu wenye, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo. Sheria ya nani? Yaani maanake yeye anapendezwa na neno la nani? Na anasema kwamba utafakari hiyo sheria, utafakari mchana na kwa nini anaitafakari mchana usiku? Ni kwa sababu hataki maisha yake yaende kinyume na zile sheria za Bwana ambazo amempa. Hataki maisha yake yaende tofauti na maagizo ambayo Mungu amempa. Maana yake hataki tu kuwa msikilizaji wa zile sheria, kila anahitaji apokee yale maagizo ya Mungu alafu ayaishi. Na ndio maana anatafakari mchana usiku, ili kwa gharama yote ile aishi kwenye zile sheria za Mungu. Biblia inasema kwamba mtu huyu anafananishwa na mti uliopandwa kando kando ya vito vya maji. Mti huo huzaa matunda yake kwa majira yake, na kila alifanyalo huyo mtu itafanya itafanikiwa. Huyo ni mtu anayeishi nini? Neno la Mungu. Ni mtu ambaye amezishikilia amri za Mungu. Lakini anaendelea akasema kwamba wala si hivyo kwa wasio haki, wao ni kama makapi hupeperushwa na upepo.